Promover TV, a home of testimonies.
Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya muda mzuri huu. Ya majina yangu Esther Emmanuel Masanja. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya uaminifu wake kwa ajili ya siku ya leo. Naomba tuombe kwanza. Baba, katika jina la Yesu ninalitukuza na kulinua jina lako kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Asante kwa ajili ya muda mzuri na saa nzuri. Ninapotaka kuzungumza jambo hili, ninakusihi Mungu Roho Mtakatifu katumie kinywa changu kama upendavyo, e Bwana. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwanakondoo, ninatangaza neema yako iwe juu yetu na iwe juu ya kinywa changu pamoja na msikilizaji wangu, e Bwana. Fungua masikio yake ya rohoni aweze kuelewa ambacho watumwa wako tutakizungumza na kukifikisha kwake. Kwa jina la Yesu. Asante kwa maana e Bwana utajitukuza na utatenda, kwa sababu kila jambo linatoka kwako. Kwa jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe sana, watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Siku ya leo ninamshukuru kwa sababu nimepata kibali machoni pake kwa ajili ya kusimama mbele ya watakatifu wa Mungu ili kuwapasha habari hii. Nakumbuka mwaka jana tulikuwa na kongamano. Nakumbuka nilisimama tena mbele yenu mwaka 2022 ambapo Mungu alizungumza na sisi kuhusu kongamano la maombi ya Afrika, yaani maombi ya urejesho wa Afrika. Kwa wale mliokuwa mkifuatilia, mliokuwa mkinifuatilia tangu mwanzo. Kwa hiyo hili kongamano na mwaka huu litakuwa tena mwezi wa 6 tarehe 26 hadi 28. Ni kongamano, ni maombi ya siku tatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na watu watafika wanaotoka mbali, watu watafika tarehe 25 na itakuwa siku ya usajili. Lakini ngoja nikuambie kitu kimoja. Mwaka jana tulitangaza kongamano hilo, tulivyopiga budget lilikuwa lina tulisema kwamba watu watahudhuria watu 300 na kuendelea. Na kweli kabisa mwaka jana watu walihudhuria, walikuwa ni wengi, walikuwepo ambao wametoka nje ya Tanzania na ambao wametoka ndani ya Tanzania mikoani. Tunamshukuru Mungu walikuwepo. Kwa hiyo tumemuona Mungu. Mwaka jana kongamano hilo liligharimu milioni 17. Milioni 17, lakini mwaka huu tumepiga budget. Tulipokuwa tunamuomba Mungu tukakadiria kwamba watakuwa kuanzia watu 500. Kwa hiyo tulipopiga bajeti chakula, malazi na kila kitu kitakachohitajika kwenye eneo la kongamano. Hapo ni nje ya nauli za mtu mwenyewe, yani usafiri, mtu atatoka kwake mpaka kufika hapo. Hiyo hatujaigusia kwa sababu kila mtu atatoka sehemu tofauti tofauti. Na ninaamini mpaka sasa hivi kuna watu ambao wamekwisha kusikia hili tangazo. Tulikuwa tukitangaza kwenye magurupu ambao tuko pamoja nao, lakini kwenye Bado Kuna Ushindi TV tumetangaza. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wameniambia kwamba watafika hapa Dodoma kutoka huko nchi za Ulaya. Watu wanajiandaa kwa ajili ya kuja kuomba. Waafrika wenzangu, ninaamini ya kwamba huu ujumbe uwafikie popote ulipo, ushiriki pamoja na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ili kongamano, ngoja nikuelezee kidogo. Ili kongamano sio kwamba limeanzia, haya maono yameanza kuanzia kwangu. Haya maono yalianza kwa mtumishi wa Mungu ambaye ni baba yangu mwaka 96 aliambiwa kwa habari ya kuombea kongamano, kwa habari ya kukusanya watumishi wa Mungu kwa ajili ya kuiombea Afrika, bara la Afrika na urejesho wa Afrika na uamsho Afrika. Kwa hiyo miaka ile imepita mingi, lakini ujumbe huu nimekuja kuupata mimi Esther kwa msukumo sana. Nilipokuwa nikiendelea na maombi, Mungu akanipa ufunuo kwa habari ya kanisa la Afrika na namna gani Mungu anataka Afrika irejee kwake. Na ndipo alinipa ule ujumbe akaniagiza kwamba tuandae kongamano. Ilikuwa ni mwaka juzi mwezi wa 9. Mwaka 2022 ilikuwa ni mwezi wa 9, ujumbe huo niliupata, na kuanzia pale tukaanza kuufanyia kazi. Sasa mwaka huu Mungu ametuagiza hili kongamano lifanyike mwezi wa 6. Bwana Yesu asifiwe. Lakini cha kushangaa kabisa, wakati tunamuuliza Mungu hizo pesa zinapatikanaje? Haleluya. Kwa akili ya kibinadamu ilikuwa ni ngumu kiukweli. Lakini ambacho nimeshangaa kumsikia Mungu amesema kwamba hili kongamano ataligalamikia mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe mtumishi wa Mungu, ninachokuomba ni kwamba jiandae kwa ajili ya kuja kuomba. Na zaidi sana akasema hivi ni kwamba kuna uwezekano kuna mtu atakuja Dodoma ni kama mtalii, kwa sababu ana uwezo na pesa, lakini wapo watumishi wake wengine ambao wasingeweza kuja kupata hela ya kuja kulala hoteli, wasingepata hela ya kuja kupata chakula ndani ya hizo siku tatu. Hawana huo uwezo, lakini wana uwezo wa kuomba. Na ndio maana Mungu akasema hivi, hili kongamano nitaligaramikia mwenyewe. Akasema hivi, akatuambia hivi, hili kongamano nitaligaramikia mwenyewe kwa sababu wapo watu wangu ambao nimekusudia kuwabariki, ambao watasimama kwa niaba yangu, watasimama kwa ajili yangu kuligaramikia hili kongamano. Na mimi nakufikishia huu ujumbe, na ninaamini kwamba mtumishi wa Mungu na wewe ni miongoni mwa watu ambao Mungu amekusudia uwe kwa ajili, usimame kwa ajili yake. Anasema kwenye kitabu cha Isaya, ni nani atakayesimama kwa ajili yangu? Ni nani atakayesimama kwa ajili yangu, kwa ajili ya wabaya? Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Mimi ninakukaribisha, lakini usikilize vizuri, mratibu atatoa mwelekeo na ataelezea kwa mawasiliano zaidi. Na Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Asante sana. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kusikiliza maelekezo mazuri kutoka kwa mtumishi wa Mungu Nabii Esther, labda mimi ni kutambulishe majina yangu. Naitwa Daniel Anthony Kitua, ni mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia ndio ni mratibu wa maombi haya. Jambo la kwanza nataka ufahamu ya kwamba maombi haya sio ya kanisa moja, sio ya dhehebu moja. Ni maombi ya watu wanaoitwa mwili wa Kristo, yaani kanisa, kutoka madhehebu yote: wachungaji, maaskofu, mitume, manabii, wainjilisti, mashujaa wa maombi na cheo cha aina chochote kile ulichonacho popote ulipo, unaalikwa kuja kuomba kwa ajili ya Afrika. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize, hili kongamano linaitwa kongamano la maombi ya toba ya urejesho wa thamani ya Afrika. Yaani kumbe Afrika ina thamani kubwa, lakini thamani yetu iliibiwa. Kwa hiyo Mungu anataka kurudisha hiyo thamani. Wewe Mwafrika mwenzangu, ndugu yangu, na ambaye hata sio Mwafrika, lakini unajua kusudi la Mungu juu ya Afrika. Haya maombi yanakuhusu sana popote ulipo. Haya maombi tunayafanya kanisa la Talitha Kumi kwa kushirikiana na Umoja wa Madhehebu ya Kikristo mkoa wa Dodoma. Mwaka jana tulifanya hivyo, na mwaka jana tulikuwa na wajumbe waliohudhuria kongamano 328. Tulikuwa na maaskofu 8 kutoka nchi za nje ya Tanzania, walikuwa maaskofu 2 na wachungaji watatu, na maaskofu wengine walikuwa hapa pamoja na wachungaji karibia 120 na Wakristo wengine waombaji. Kwa hiyo kulikuwa na kongamano lenye baraka, na mgeni wa heshima au mgeni rasmi alikuwa mkuu wa mkoa. Lilikuwa la baraka sana. Niliwaona wachungaji wakilia na maaskofu wakiomboleza kwa ajili ya Afrika. Kwa hiyo hii ni zamu yako na wewe popote ulipo. Nyerere aliwahi kusema hivi, hatuwezi tukasema tuko huru kama Afrika haijawa huru. Afrika imekumbwa na majanga mbalimbali, watu wanauana, vita vya wenyewe kwa wenyewe na mambo mengi kadha wa kadha. Kwa hiyo tuna kauli mbili. Ya kwanza, Mtumishi wa Mungu ni yupi? Mtumishi wa Mungu ni yule ambaye katika mwili anasimama mbele za watu, lakini rohoni na kwenye akili yake anabisha mbinguni kwa maombi ili kutaka msaada kwa Mungu. Huyo ndio mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kauli mbiu yetu nyingine ni kwamba maombi hubadili udhaifu kuwa ushujaa, hubadili unyonge kuwa neema, hubadili mateso kuwa fahari. Afrika yetu, thamani yetu. Kwa hiyo tunakuwa Waafrika kwa thamani, kwa sababu Afrika yetu tunafurahia utajiri na uzuri wa Afrika Mungu aliyotukirimia. Kumbuka kwenye Biblia watu wengi wakuu katika Biblia walikuja Afrika. Ibrahim alikimbilia Afrika. Yakobo alikuja Afrika. Tunaona Yesu alipozaliwa alikuja Afrika, na watu wengi kadha wa kadha. Aliyemsaidia Yesu kubeba msalaba yule Simeoni yule alikuwa ametoka Afrika. Bwana Yesu asifiwe. Yule Mkrene alitoka Afrika. Mambo mengi makubwa yalitoka Afrika, lakini Afrika tumekuwa kama sio lolote, sio chochote. Ni sisi wa Afrika kufahamu hiki na kurudi kwenye magoti. Kwa mambo ya kitamaduni na kisayansi hatuwezi, lakini kwa maombi yote yanawezekana. Kwa hiyo tunakukaribisha yoyote unayesikia tangazo hili. Hili sio kongamano la kisiasa, sio kongamano la dini ya mtu, ni kongamano la kuunganisha sauti za watu wanaoona umuhimu wa kusudi la Mungu Afrika lisimame. Waliotuletea injili wameshanyamaza sasa, wanatakiwa watoke watu wa Afrika waende kule, lakini ni lazima mambo yatengenezwe kupitia maombi. Kwa hiyo mtu wa Dodoma usikose popote utakapokuwepo, mikoa yote ya Tanzania utapata mawasiliano kupitia clip hii inapoendelea, utapata mawasiliano, utatupigia simu kwa taarifa zaidi. Amekwisha kusema nabii, inawezekana wewe ndiye mmoja Mungu anataka kukubariki, anataka kukutumia wewe kuliwezesha hili kongamano. Milioni 26 ni kitu kidogo sana, mtu mmoja anaweza akatoa. Tunategemea kuwa na wageni kutoka nchi za Afrika Kusini, Kenya, Botswana, Zambia, Zimbabwe wasiopungua 50 na watu kutoka mikoa mbalimbali. Karibuni kwenye maombi. Nauli yako ni kitu kidogo sana kuliko ni kikubwa utakachotaka kuja kukifanya, kuunganisha maombi yetu na nguvu zetu. Mungu tunakukaribisha. Umoja wa madhehebu ya Kikristo unakukaribisha Dodoma, lakini kanisa la Talitha Kumi ambao ni waratibu wakuu wanakukaribisha. Mungu wa mbinguni akubariki. Basi nikurudishe kwa mtumishi wa Mungu akuombee wewe ambaye tayari Mungu amekwisha kukuandaa kwa ajili ya kuifadhili kazi ya Mungu.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa live katika TV zetu pendwa. Tutakuwa live Promover TV pamoja na bado kuna Ushindi TV. Tutakuwa live. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, unaweza ukawa hujaja lakini tunaweza tukawa pamoja kupitia TV zetu hizi, na Mungu akubariki sana. Basi naomba tuombe.
Ngoja niseme kidogo, niseme maneno haya. Unaweza ukawa huna nafasi kutokana na shughuli zako, lakini unaweza ukawasafirisha watu 5, 6, 7 wakakupelekea maombi yako, utakuwa umekuja. Mungu akubariki. Amen.
Tuombe. Baba, ninalitukuza na kulinua jina lako kwa sababu umesema hii linaanzia kwako na litamalizika kwako. Ninakuinua na kukutukuza kwa ajili ya hili ambalo tumesimama kulisema watumishi wako. Ninalifunika kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, na ninanyamazisha kimya ufahamu wa kibinadamu, ufahamu wa kuzimu na kila milango ya kuzimu inayopanda kunyamazisha sauti hii. Inyamaze kimya kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Damu ya thamani nene mema, e Bwana. Na kwa yule ambaye amesikiliza, Mungu Roho Mtakatifu kaseme naye, zungumza naye uzito wa kongamano hili. Kwa jina la Yesu ninaomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Promover TV, a home of testimonies.